Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
it is a Wednesday, a day for teachings.
Mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari kila siku.
The servant of God, he is ready every day.
Mungu amekwisha kumpa neno
God has already given him a word to benefit us.
la kutufaa. Yeye haji hapa kuwazawaza atasema nini,
He does not come here knowing what he will say,
kuwazawaza atasema nini.
not knowing what he'll say.
Huwa amekwisha kupewa maneno ya kunena,
He's usually given a word already.
anangoja ule wakati tu.
He just waits for the time.
Je, wako wenye kumsikiliza?
Are there people to listen to?
Kwa sababu lile neno anaokuja nalo linataka kusikilizwa, liweze kumfaa mtu, ni asikilize.
Because the word that he comes with, it needs to be listened to so that it can benefit one. He has to listen to it.
Kwa hivyo tunapokuja kanisani tuwe na ile njaa ya kusikiliza.
So whenever we come to church, let's have the hunger to listen.
Mungu anataka usikie nini?
What does God want you to hear?
Anataka ushike lipi?
What does God want you to hold?
Maana ameliweka ndani yake.
Because he has put in him.
Yeye anaposimama anatawanya.
Whenever he stands, he scatters.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kunena lile, akanena lile, akapewa kunena lile, yote yale anapewa kuyanena kwa ajili ya nafsi zetu.
He speaks that, and speaks that. Then he's given to speak another one. Every other he is given to speak for the sake of our souls.
Sasa kila mtu anaangalia, maana neno la Mungu halitumwi kwetu kuja kutuhukumu, linakuja kutuhakikisha mienendo yetu, vile tunaenda, tunaendaje, tunawazaje, tunafikiria nini.
So everyone now sees, because God's word is not sent to us to come and condemn us. It comes to prove us, our conduct, the way we move. How do we move? How do we think? What are we thinking about?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile neno kazi yake ni kukuhakikisha.
That word, its work is to prove you.
Sasa unaangalia vile Mungu anaongea ndivyo inavyoenenda, vile Mungu anasema ndivyo inavyofanya.
Now you look, as God speaks, is it the way you move? As God says, is it the way you do?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona kuna mahali uenendi sawa sawa na vile Mungu anataka,
If you see there's a place, you do not move according to what God wants, a time is still there for you to amend your ways.
wakati huko wa kurekebisha njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikufa kwa ajili ya maovu yetu.
Because Jesus died for the sake of our sins. He died for the sake of our iniquities.
Tunao wakati,
We have room.
wakati tunao wa kurekebisha njia zetu.
We still have room to amend our ways.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili akitukuta anaporudi atukute katika lile neno lake.
So that when he finds us, when he comes back, to find us in his word,
Tunaenenda katika lile neno lake, tumekaa katika lile neno lake.
we move according to his word. We abide in his word.
Kwa hivyo ni wakati mzuri sana Mungu anatupa hapa kila siku ya Jumatano, kila siku ya Alhamisi, Mungu anatupa neno la kutufaa, la kutufaa.
So it's a good opportunity God has given us here. Every Wednesday, every Thursday, God gives us a word to benefit us, to benefit us.
Yale maneno tunayosikiliza hapa hayako kila mahali.
The words that we hear here, they are not found everywhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayako kila mahali.
They are not found everywhere.
Unasikiliza maneno ya wokovu wa watu wengi sana.
You hear the words of the salvation of so many people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni siku ya Jumatano, tuwe tayari kabisa kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
Therefore, it's a Wednesday. Let's be much ready to listen to the servant of God.
Tuwe tayari kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
Let's be ready to listen to the servant of God.
Yale yote anayotuongoza nayo tuyashike, tuenende katika hayo.
Every word he will lead us in, we hold on and we move in accordance.
Ndipo Mungu atapendezwa na yale tunayoyataka sisi nasi.
That's when God will be pleased with what we desire.
Mungu atujalie, Mungu atujalie, maana akiangalia anawaona tuna njaa, anatuona tuna njaa ya yale mema, na akiona njaa yetu iko hapo, tuna njaa ya kule kusikiliza, anajua mnahitaji yale mema
God will enable us. God to enable us, because when he looks, he sees you have the hunger. He sees we have the hunger of the good things. When he sees our hunger, we hunger for to listen. He knows that we desire the good.
na hamtachelewa.
Now you will not be late.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. You will not be late because God did not call us here to come and stay with our tribulations.
Hamtachelewa kwa sababu Mungu hakutuita hapa tuje tukae na mateso hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho, tuwe tayari, maana mtumishi wa Mungu yuko tayari, analo neno la kutuambia, ameshapewa tayari, ni sisi tuwe tayari.
So it is a Wednesday, a day for teachings. Let's be ready because the servant of God is ready. He has a word to tell us. He has already been given. It's just us to be ready.
Ndio mimi kila ninaposimama hapa sitaki kumchelewesha mtumishi wa Mungu, maana ana maneno mengi ya kutufaa.
That's why I say, whenever I stand here, I don't want to delay the servant of God because he has many words to benefit us.
Tunampa nafasi mapema ili anene na uhuru wake vile Mungu atakavyomjalia.
We give him a chance early so that he can speak with liberty the way God enables him.
Bwana Yesu asifiwe sana, maana hiyo itakuwa ni kwa faida yetu sisi.
Amen. Because that will be for our own benefit.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting much time, I beseech we bow down our heads so that we give him a chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana ni mapenzi yako Kristo wa Bwana. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako kwa ajili ya roho zetu Bwana. Ninakushukuru kwa wale wote uliowaleta, hata wale ambao wako barabarani. Mungu wa mwanzilishi, ondoa vizuizi katika barabara, walete kuja kusikiliza neno la uzima ambalo Mungu wa mwanzilishi umeliweka ndani ya mtumishi wako. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So settle wherever you are. The word is coming right there.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Ukisikia hilo neno, tafuta lako ni lipi.
When you hear the word, seek what is yours.
Chukua hilo.
Then take that.
Tafuta lako ni lipi.
Seek what is yours.
Chukua hilo hilo, na Mungu atakuwa pamoja nawe.
Take that. And God will be together with you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, servant of God. Speak to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
This is your time. Tell us every word. God of the founder mother has enabled you with this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa neema yake
We thank God for his grace
ambayo ametujalia
that he has given us
wakati tumeiona jioni ya leo.
until we've seen this evening.
Amekulinda, amenilinda.
He has secured you and I.
Nimesafiri hapa na pale.
We've been moving around.
Watoto wetu wamesafiri hapa na pale mashuleni, wengine wamefunga shule,
Our children have been traveling back home from school,
lakini tumelindwa.
and we've been secured.
Tena bado safari nyingi ziko za mashule kufungwa.
And there are still many journeys from school.
Sisi tuombe Mungu alinde
We need to pray that God takes care of
tukiwa na shukurani.
with gratitude.
Amen.
Amen.
Maana hatuokoki kwa nguvu zetu wenyewe,
Because we are not saved by our own strength.
tuokoaye ni Mungu wetu.
He who saves us is our God.
Tumtumaini yeye.
We trust in him.
Walio mabarabarani
Those still on the ways,
hawafiki waendako salama kwa sababu wana ujuzi wa kupeleka magari.
they don't get to their destiny safely because they have expertise in driving.
Hao ni wataalamu wa kupeleka ndege,
They know much how to pilot,
hao ni wataalamu wa kupeleka meli.
or they have the expertise in taking ship.
Ndio maana haizami.
That's why it does not sink.
Ni yeye atulindaye, Mungu wa mwanzilishi,
It's God of the founder who secures us.
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Atulindaye ni Mungu aliye juu
He who secures is the Lord in heaven,
katika Bwana Yesu,
in the Lord Jesus.
kimtumaini yeye.
When we trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mfalme haokoki kwa uwezo wake,
See that our king is not saved by his strength,
si kwa silaha zake kubwa alizo nazo,
not because of the weapons he has,
wala kwa jeshi kubwa alilo nalo.
or for a big army that he has.
Ni kwa yeye atushindiaye, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo,
It's through him, God of Isaac and Jacob,
kimtumaini yeye.
when we trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye humpa mtu kushinda.
He's the one who enables one to get victory.
Yeye ndiye humpa shujaa kufaulu,
He's the one who makes a warrior to defeat,
si kwa nguvu za shujaa,
not because of their own strength,
si kwa maarifa yake ya kusomea wa kupigana,
Not because he has so much knowledge in fighting.
ni kwa neema katika Bwana Yesu.
It's by the grace of the Lord.
Inatupasa tumshukuru kila saa Mungu wetu.
So we ought to thank God every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo karibuni sana
So welcome so much.
mlio hapa, mlio nje huko duniani kote,
Those who are here and those who are outside there,
ambao mko pamoja nasi.
who are together with us.
Tusomee Zaburi 33:16.
Read Psalms 33:16.
Tumelindwa ni kwa neema.
We've been secured by grace.
Tumekusanywa jioni ya leo kwa neema.
We've been gathered by grace.
Tumesafiri hapa na pale, tumefika salama kwa neema,
We've traveled here and there and destined safely by grace.
si kwa ujuzi,
Not because of expertise,
si kwa hekima tulizo nazo,
not because of the knowledge we have.
ni kwa yeye atuokoaye,
It's through him who saves us,
Mungu wetu.
our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Inatupasa tumshukuru kila saa,
So we ought to thank him every time.
inatupasa tumpe yeye shukurani kila wakati kwa kila jambo
We ought to give him thanks every time, in every matter
unalolipitia maishani.
that we go through in life.
Umelala umeamshwa salama, ni yeye amekuamsha, ni yeye ameniamsha.
When you've been woken up safely, it is him who has woken you up.
Ndio anasema katika Zaburi hiyo
That's why he says in Psalms
33:16, teremke hapo.
chapter 33, verse 16 downwards.
Anasema hakuna mfalme aokokaye kwa uwezo wake,
He says, there is no king saved by his mightiness,
wala shujaa hashindi kwa sababu ana uwezo mwingi, ya nguvu nyingi.
or a mighty man delivered by much strength.
Ni kwa yeye atuwezeshaye,
It is through him who enables us,
Mungu aliye juu.
God who is above.
Amen.
Amen.
Tusomee
Read.
Hapana mfalme aokokaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake.
basi.
There is no king saved by the multitude of an host. A mighty man is not delivered by much strength. An horse is a vain thing for safety, neither shall he deliver any by his great strength. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear him, upon them that hope in his mercy.
Amen.
Amen.
Anasema mfalme haokoki kwa uwezo wake,
It says that a king is not saved by the multitude of an host,
wala shujaa hashindi kwa sababu ana nguvu nyingi,
and a mighty man is not delivered by much strength.
wala farasi
And a horse
hafai kitu
is a vain thing,
hafai katika wokovu,
is a vain thing for safety.
wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake.
Neither shall he deliver any by his great strength.
Lakini jicho la Bwana li kwao wamchao
But the eye of the Lord is upon them that fear him,
na wanaomtumaini yeye,
and those who hope in him,
ambao wamemwekea yeye tumaini.
who have trusted in him.
Una nguvu gani?
Whichever strength you have, how much money you have, whatever strength you have, but trust in him.
Una fedha ngapi? Una uwezo gani? Lakini umwekee yeye tumaini. Usiweke tumaini kwa uwezo ulio nao.
Do not put your hope in the ability you have.
Usiweke tumaini kwa fedha ulizo nazo.
Do not put your hope in the money you have.
Usiweke tumaini kwa wanao ulio nao.
Not put your hope in the children you have.
Ayubu alikuwa nao wote, kwa siku moja wakaenda.
Job had them, and in one day they all perished.
Kama angekuwa ametegemea wao kuwa nguvu zake,
If he had trusted in them being his strength, and they all in one day perished.
na wote kwa siku moja wakaenda, na ni Bwana aliyewachukua.
And it's the Lord who took them.
Kama angekuwa amewekea tumaini kwamba hao ndio wokovu wake
If he had trusted them,
na ndio watamlea wamlishe,
and they were the ones to feed him,
haya wakaondoka, wakaaga wote kwa siku moja.
but they died in one day.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa amemtumaini Bwana Mungu,
But because he had hoped in the Lord,
kuondokewa huko hakukumfanya akate tamaa,
their death did not make him to despair,
maana alikuwa amemwekea Mungu tumaini.
because he had put his hope in the Lord.
Bwana umenipa, Bwana umechukua, jina lako litukuzwe.
The Lord gave me and the Lord has taken. His name be praised.
Lakini mtu ambaye ameweka tumaini kwa wanawe,
But one who has put his hope in his children or to his uncles,
kwa wajomba zake, Atalia kilio ambacho hakijasikiwa duniani.
He will mourn in a manner that has never been seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafanyaje mimi, nitafanyaje mimi?
What will I do
Dunia hii nitaishije mimi?
in this world? How will I live?
Lakini Ayubu akasema, Bwana umenipa
But Job, he said that the Lord gave me
na Bwana umechukua, jina lako litukuzwe.
and the Lord you've taken, your name be praised.
Akijua ya kwamba mtu haokoki kwa uwezo alio nao.
Knowing that one is not saved by his own strength.
Ni mfalme kweli, alikuwa na mali za kila aina, zote kwa siku moja, zote
He's a king truly, and he had so much wealth, and all in one day were destroyed.
zote, watoto, mifugo, kila kitu kwa siku moja.
All the wealth, the children, the flocks, everything in one day.
Lakini hakumtenda Mungu dhambi.
But he did not commit sin against God.
Alikuwa amezitegemea fadhili za Bwana
He had trusted in the loving kindness of God,
na wokovu wa Bwana ukamrudia, maana alikuwa amemtumaini yeye aliye wokovu wa wanaomtumaini.
and the salvation of God was restored to him because he had hoped in him, who is the salvation of all those who hope in him.
Mwekeni Mungu tumaini.
Make the Lord your hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye amemtegemea Mungu, amemtumaini ya Mungu katika Kristo Bwana wetu, hata kama hana shilingi mfukoni,
One who is trusted in the Lord and is hoping in the Lord, in Christ Jesus our Lord, even if he does not have a shilling in the pocket,
anajisikia yuko salama.
he feels he's safe still.
Amen.
Amen.
Hata analala mahali panyonge,
Even if he's staying in the weak place, he feels he's still safe.
anajisikia yuko salama, anajisikia yuko salama.
He feels he's safe.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mwekeni yeye tumaini Mungu wetu.
Put your trust in the Lord our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again.
Pengine wewe ukitembea umefadhaika,
You walk worried.
wasikia kukata tamaa, maana huna shamba kubwa,
You feel despairing because you don't have a big piece of land,
maana huna akiba kwa benki, una wasiwasi, sijui shida ikaja nitafanyaje,
because you do not have any saving in your account. You are worried, should the problem come, what will I do?
sijui nikashtakiwa nitafanyaje.
Or if I am sued, what can I do?
Basi una maovu ya kushtakiwa wewe.
Now there are some wrongs you are doing that you ought to be sued.
Amen.
Amen.
Sijui shida ikanipata nitafanyaje ya wanangu,
The problem, find me, what will I do?
na mimi sina hata shilingi.
I do not have even a shilling.
Shida zilimjia Ayubu na ana uwezo wote na mali zote.
Problems came unto Job, and he had all the ability. He had all the riches.
Tena ni Mungu ndiye alikuwa ameamuru.
And it's God who had allowed that.
Shetani akafanya kuamuriwa aenda kwa Ayubu,
The devil was commanded to go to Job.
ananicha yeye,
He fears me.
gusa kila alicho nacho, lakini yeye mwenyewe chunga.
Touch everything he has, but leave him alone.
Hakumtenda Mungu dhambi, maana alikuwa hakuweka tumaini kwa vitu hivi.
He did not sin against God because he had not put his trust in the wealth.
Tumaini lake, tumaini la wokovu wake lilikuwa si kwa watoto wake wala kwa mali yake wala kwa ngamia zake wala kwa mbuzi zake wala kwa ng'ombe zake, kwa vile zinatoa maziwa mengi, zinampa pesa.
His trust, the trust of his salvation was not to his children or in his wealth or in his camels or in his goats or in his cattle, because they produce a lot of milk, they give him money.
Alikuwa amemtumainia Bwana Mungu.
He had hoped in the Lord God.
Ndio hata vilipoondolewa vyote kwa siku moja, hakumtenda Mungu dhambi, maana tumaini lake lilikuwa kwa Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
That's when they were all destroyed in a day. He did not commit sin against God because his trust was in the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Yeye ndiye alikuwa anamcha yeye.
He feared him.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again.
Hapana mfalme aokokaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake.
There is no king saved by the multitude of an host. A mighty man is not delivered by much strength. An host is a vain thing for safety, neither shall he deliver any by his great strength. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear him, upon them that hope in his mercy.
Utakuwa na wasiwasi, maana huna akiba ya kutosha, maana uzima wako umetegemea pesa yako.
You will be anxious because you do not have enough savings, because you've trusted in your money.
Ndio shida ikija inaweza kukupeleka popote pale.
That's when a problem comes, you can move anywhere.
Unaweza kusafiri ukaenda Mombasa, unaweza kusafiri ukaenda India, unaweza kusafiri ukaenda South Africa
You can travel to Mombasa. You can travel and go to India. You can travel to South Africa, to the experts.
kwa wataalamu. Lakini mwenye ambaye amemwekea Mungu tumaini,
But one who has hoped in the Lord,
uwezo wake wa wokovu hauko kwa pesa zake.
the ability of his salvation is not in his money.
Yeye ana amani yeye.
He has peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana amani yeye.
He has peace.
Hata kama hana shilingi.
Even if he does not have a shilling.
Atatafuta shilingi kwa ajili ya tumbo,
He will seek for the money for the sake of the stomach, food,
chakula, lakini kwa ajili ya uzima wake na nyumba yake
but for the sake of his wholeness and his house,
amemtumainia Bwana.
he has trusted in the Lord.
Haleluya. Sijui wewe umemtumaini nani?
Hallelujah. I don't know in whom you are trusting.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwekeni Mungu tumaini, mtakuwa salama.
Put your hope in the Lord and you will be safe.
Maana Yesu alikuja kutuokoa na dhambi.
Because Jesus came to save us from sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo ilikuwa imetutenga na Mungu.
That had separated us from God.
Neema yake ikatukomboa kwa imani
And his grace delivered us by faith so that we be safe.
ili tuwe salama. Mwekeni yeye tegemeo,
Make him your trust.
fanye naye kuwa tumaini.
Make him your trust,
Fadhili zake zitaonekana maishani mwako na mwangu na mwa kila mmoja.
and his loving kindness will be seen unto you and unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio nakushuhudia Ayubu
That's why I testify about Job.
hakumtenda Mungu dhambi.
He did not sin against God.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He did not sin against God.
Maana alijua
Because he knew
uwezo wa wokovu uko na Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
the power of salvation is with the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Shida zilipokuja mwilini mwake,
When problems came to his health,
mwili wote majipu na tabu za kila aina,
he had sores and all kinds of problems in his body.
akasema, je, kwa Bwana tupate mema na mabaya tusipate?
He said, should we get only good from the Lord and not evil?
Maana tumaini lake hata hakulia, nifanyeje mimi dunia hii ni basi,
Because his trust. He did not weep that what will I do in this world? I'm finished.
nitaokolewa na nini mimi?
What will save me?
Ni kitu gani cha kuniokoa mimi?
What is there to save me?
Maana alikuwa hakuweka tumaini kwa ngamia zake,
Because he had not hoped in his camels or in his cattle
wala kwa ng'ombe zake, wala kwa mbuzi zake, kwamba shida zikinipata nitauza
or in his goats, that when I get problems, I will sell, I be saved.
niokoke. Alikuwa amemwekea Mungu tumaini.
He had trusted in the Lord.
Hayo ni ya dunia hapa.
Those are of this world.
Kufanikiwa ni haki tuwe nako, ngamia ni haki tuwe nazo, tuwe na utajiri wote.
We ought to have prosperity. We ought to have camels. We have all kinds of riches.
Lakini kinasema chuo mahali pengine, fedha yao wala dhahabu yao haitawaokoa siku za shida.
But the Bible says in another place that their silver or gold will not save them in their day of trouble.
Mwekee Mungu tumaini, yeye ndiye wokovu wa wanadamu.
Put your trust in the Lord. He is our salvation. He is the salvation of men.
Umuitapo ni saa 6 za usiku,
Whenever you call him, even at midnight, or it's 4,
ni saa 10, wakati ambapo hakuna hata gari ya kukupeleka kwa wataalamu,
at a time there is even no vehicle to take you to the experts,
atakusikia.
he will hear you.
Amen.
Amen.
Shida ijapo.
Whenever a problem comes.
Juzi ilikuwa Kitale usiku wa manane,
The other day I was in Kitale, late at night.
kijana akapiga simu, mwanangu ni mgonjwa huko nyumbani.
My son called that his child was sick at home.
Haya, usiku huo taksi ziko wapi?
Now, late at night, where were the taxis?
Na yeye yuko Nairobi, familia yake iko huku Kibao Kichi.
He stays in Nairobi and the family is in Kibao Kiche.
Mtoto anaharisha na sijui na kutapika.
The child was diarrheaing
Haya, usiku huo.
that time at night.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna matatu, hakuna tukutuku, hakuna pikipiki.
There is no matatu, there is no tuk-tuk, there is no motorbike.
Amen.
Amen.
Yeye yuko Nairobi, mimi niko Kitale.
He's in Nairobi, I'm in Kitale.
Hata wengine yuko hapo jirani yake, atafanyaje?
Even there's another one who is a neighbor, but what can he do?
Kamwambia haya, mwekee mikono huyo mtoto.
I told him, lay a hand on that child.
Tukaomba Mungu wa baba missionary
And we prayed unto God of the Father Missionary.
katika jina la Bwana Yesu.
In the name of the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Kamwambia mwekee mikono.
I told them, lay a hand on the child.
Akasema haya.
Naomba Mungu wa mwanzilishi.
And we pray to God of the founder.
Ulisema tukuite shida zijapo.
You say that we call unto you,
Na wewe ndiwe tumaini langu na tumaini letu.
and you are my trust.
Ulisema tukiomba lolote kwa jina lako Bwana Yesu utafanya.
You said when we ask anything in your name, you will do it.
Rehema zako zishuke, rehema zako zishuke.
Let your mercies come down
Ukainue mwana huyu.
and raise this child.
Maana Bwana ulisema dhiki iko duniani, lakini tujipe moyo maana wewe umeushinda ulimwengu.
Because Lord, you said there's tribulation on earth, but be of good courage because I've overcome the world.
Kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu.
In your name, Lord our God.
Maana wewe ulisema tukiomba tutapata, tukibisha tutafunguliwa, tukitafuta tutaona.
Because you said when we ask, we shall receive. When we knock, it shall be opened unto us. When we seek, we shall find.
Na wewe ulisema neno lako utalitazama ulitimize.
It's you who said, your word, you will behold and fulfill.
Haya, timiza wokovu Baba.
Now fulfill salvation, Lord.
Kamwambia mama amini.
I told the mother, believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kamwambia mama watoto, kukicha asubuhi enda huko haraka.
I told my wife to go early in the morning
Kasaidie mkaza mwana huyu.
to go and help the daughter-in-law
Maana amekesha macho.
because she had stayed the whole night.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipofika mtoto ameanza kuchangamuka.
When she got there, the child had started cheering up.
Haya, pika uji, piga maji, pika uji.
Prepare porridge, give him water.
Baada ya saa moja mtoto anaenda mbio kule, naenda.
After 1 hour, the child was running to here and there.
Wakanitumania video.
Then they sent me a video.
Anaenda huko mbio.
The child is running here and there.
Amen.
Amen.
Wekeni Mungu tumaini.
Put your hope in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwekeni Mungu tumaini.
Put your hope in the Lord.
Mtu aokolewe kwa uwezo wake,
One is not saved by his mighty
wala kwa nguvu za mali yake,
or by the strength of his wealth, but the Lord God of, is our salvation.
bali Bwana Mungu wa ndiye wokovu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Kumtumaini yeye na kumtegemea yeye, anasema hutatayarika milele.
When we hope in him and we trust in him, he says that you'll never be ashamed.
Tusomee Zaburi 125.
Read Psalms 105.
Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele.
You see, those who trust in the Lord are like Mount Zion, that will never be shaken. It abides forever.
Haleluya.
Amen.
Tusomee hapo kuanzia mstari wa kwanza, Zaburi 125 mstari wa kwanza.
Read for us. Psalms chapter 125 from verse 1.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth even forever.
Wanaomtumaini ya Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele, unakaa milele na milele na milele na milele.
Those that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. It abideth forever, and forever, and ever, and evermore.
Huo mlima huo hautikisiki, unakaa milele na milele na milele na milele, unakaa milele,
That mountain, it is not removed. It abides forever, and ever, and ever, and evermore it abides.
hautikisiki.
It is not removed.
Watikisika maana
You are moved because you do not trust in him.
humtumaini yeye, wakata tamaa maana humtumaini yeye.
You despair because you don't trust in him.
Nategemea akili zako na ujuzi wako na maarifa yako.
You depend on your knowledge and your wisdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, saa hizo taksi hakuna,
Now that time there is no taxi.
bodaboda hakuna,
There is no boda boda.
tukutuku hakuna, utafanyaje?
There is no tuk-tuk. What can you do?
Lakini Bwana Mungu wa leo ni wazimu.
But the Lord God of, today they are all right.
Amen.
Amen.
Alafu nasema hakuna Mungu.
Then you say there is no God.
Kwako ndio hakuna, maana humwamini.
To you he is not, because you do not trust in him.
Yuko anafanya kazi mpaka leo na leo na jana, na ni yeye yule jana leo na hata milele,
He is and he works from he's the same yesterday, today, and forever.
kwa wanaomtumainia. Lakini haleluya,
To those who trust in him. Hallelujah.
amen.
Amen.
Somee tena hapo.
Read for us again.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth, even forever.
Anasemaje? Anasema kama vile mlima
As the mountains
inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo na Bwana anavyowazunguka watu wake.
are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people.
Watu wake ni akina nani?
Who are his people?
Wale ambao wamemtumaini yeye, wale ambao wamemwamini yeye, wale ambao wamemtegemea yeye.
Those who trust in him, those who believe in him, those who've trusted in him, not their wealth, not their flocks, not their money.
Si mali yao, si mifugo yao, si fedha zao. Fedha tuzitafute tuwe nazo, maana ndio uwezo wa dunia hii.
We have to seek for money and have it, because it's their power in this world.
Kupata chochote cha dunia hii, kupata chochote cha dunia hii ni uwe na fedha.
And anything in this world, to get anything in this world, you need to have money.
Tuzitafute kweli, lakini ili upate urithi wa mbinguni
You have to seek it truly, but for you to get the inheritance of heaven, you have to trust in the Lord.
ni umtumaini Bwana. Haleluya!
Hallelujah.
Tumaini Bwana Mungu wa mwekee yeye tumaini.
You trust in the Lord. The Lord God of. Put your trust in him.
Imani ndio sarafu ya kupata wema wa Mungu.
Faith is the currency of obtaining the good of the Lord.
Ndio anasema Mungu wetu, pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
That's why our God says that without faith you cannot please him.
Amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He who goes to him should believe that he is, and that he's a reward of those that seek him.
Yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He is, and he's a reward of those who seek him.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo mwekeni Mungu tumaini.
Therefore, put your trust in the Lord.
Ndio juzi nikawaambia wandugu Jumapili hapa,
That's why recently I told brethren here,
ilikuwa inaitwa Mashujaa Day.
that was Heroes Day.
Kawaambia leo tunasherehekea Mashujaa Day katika nchi yetu, lakini sisi naye tuna mashujaa wetu hapa, baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, mashujaa wa imani walioitetea imani ya Bwana Yesu.
I told them we are celebrating Heroes Day, but we also have our heroes here. The founder father and the founding mother. The heroes of faith, who fought for the faith of the Lord.
Changamoto nyingi,
Many challenges,
lakini zote wakazivumilia.
but they endured.
Changamoto za kutukanwa huku na huku, kuitwa majina yote,
Challenges of being abused here and there, being called all kinds of names,
changamoto za watoto kukosa kwenda shule mwaka mzima,
challenges of their children failing to go to school for a whole year,
changamoto za kuvaa nguo moja mama mwanzilishi kwa muda mrefu, changamoto za kulala kwa makuti
challenges of having one raiment for a whole year, for a very long time, a challenge of sleeping in a bamboo thatched house.
na siafu waje hapo tena wasimume missionary
And then the red ants come and they could not bite missionary in Mwanguda.
huko Mwanguda huko. Amen. Sijui ni Mwanguda, sijui ni Mwache.
Amen. I don't know, in Mwanguda or Mwache.
Mzee Thomas ni Mwache au ni Mwanguda? Mwanguda.
In Mwanguda.
Siafu wakaja wakaingia huko chini ya makanza huko.
The red ants come and got under the bedding because it was a mattress they had been given for missionary to sleep on in Mwanguda.
Maana ndilo godoro amepewa alalie missionary huko Mwanguda. Ameenda Injili na wandugu hawajafanikiwa, hawajafikia baraka, maana laana zimewazonga, dhambi zimewazonga, hawajamjua Mungu afanikishaye.
He had gone for the gospel, and the brothers had not prospered. They did not attain blessings. Curses had burdened them. Curses had burdened them. They did not know the God who prospers.
Wamempa makanza hayo alalie, na hakuteta na wao.
They had given him those blankets to sleep on, and he did not argue them that I'm an honorable person and you make me sleep at such a place.
Kwa nini mimi mtu wa heshima tena mwanilaza mahali kama hapa? Akalala yeye.
He slept.
Siafu wakaja, hakuumwa hata na mmoja.
The red ants came. They did not even bite him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ni mashujaa wetu wa Injili.
So they are our heroes of the gospel.
Ndio leo tumefikia baraka hizi zote.
That's why today we've attained all these blessings.
Amen.
Amen.
Ndio leo tunakaa kwa viti kama hivi.
That's why today we sit on this kind of chairs.
Wao walianza na madebe ya samli ndio viti,
They started with some kind of buckets.
na kuabudu chini ya mikwaju miti na ma workshop huko deri.
And they were worshiping under the tamarind trees, like a workshop at the dairy place.
Watu kwa makusudi wanaenda kufanya haja kubwa hapo.
And people deliberately go and relieve themselves there.
Wanajua Elisha atakuja fanya ibada zake asubuhi.
They know that Elisha will come to conduct his service in the morning.
Wanafanya kinyesi hapo.
They relieve themselves there.
Yeye anatangulia, anafagia, anatupa nje.
He goes early in the morning and sweeps.
Wandugu wakija wakute pako safi.
When brethren come, they find the place swept.
Leo sisi tunakanyaga terazo na nini, vitu kama hivi.
Today we are stepping on terrazos. These kinds of chairs.
Yuko shujaa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
There is a hero, the founding father and the founding mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Alilala kwa manyasi.
He slept at a poor place.
Leo wewe waenda kanisani, godoro liko, asema hii godoro inanifinya.
Today you go to a church, you find a mattress and you say that the mattress is not worth you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Amen.
Amen.
Basi tukikumbuka hayo,
When we remember that,
tunajua Mungu wetu yuko.
we know that our God is.
Mungu wetu yuko.
Our God is.
Anafanya kazi na wanaomtumaini.
He works with those who trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe watu wa kukumbuka mlikotoka.
Be people who remember where you've come from.
Mwe watu wa kukumbuka mlikotoka.
Be people who remember where you've come from.
Hayo ni ya kukumbuka kila saa hayo.
We ought to remember that every time.
Utajua kweli Mungu yuko
You know truly God is.
na anaokoa.
And he saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuna mengi ya kumshukuru nayo Mungu sana sana.
We have so much to thank God for.
Tukikumbuka kule ilivyoanza mpaka tumefika hapa
When we remember the way we started to where we've reached,
ni mbali.
it is far.
Ndio mimi nikiona ndugu dada
That's why when I see a brother or a sister,
anatia chachu kwa ndugu mwingine au dada mwingine, anatia uchungu, hata mwingine aseme kama hivyo wokovuni basi,
it's inciting a sister or a brother for someone else to say that if this means salvation, then let it be.
huyo ni adui, ni adui wa Mungu.
That's your enemy.
Haleluya.
Hallelujah. A great enemy.
Tupendane, maana tulipendwa na baba mwanzilishi na mama mwanzilishi,
Let's love one another because we were loved by the founding mother and the founding father.
wakavumilia hayo yote, changamoto hizo zote, ndio leo sisi tuko hapa.
They endured all that, all those challenges. That's why today we are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukikumbuka vile imani ilivyoanza mpaka kufika hapa, basi hata wewe hayo maisha duni ulionayo na changamoto ulizonazo, ukamwekea Mungu tumaini, utafika kwa mema ya Mungu, maana alikuitia mema.
So when we remember the way this faith started, getting to this point, so even you, the poor life you have and the challenges you encounter, put your trust in the Lord. You will attain the good of the Lord because he called you for good.
Utafika kwa mema,
You will get to.
utafika kwa jina la Yesu. Hakukuitia mabaya,
He did not call you for evil.
alituitia mema.
He called us for good.
Lakini ukiwa na haraka utasema ni mbichi, hasijaiva.
But when you are in a haste, you'll say it is still unripe. It's not yet ripe.
Wataka leo kila kitu kikokoke leo.
You want everything to be ready today? No.
Inasema chuo, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
The Bible says, those who wait on the Lord will get new strength.
Pako uwe na kungoja, pako uwe na subira, pako uwe na kungoja, pako uwe na kungoja, pako uwe na kungoja.
Now you have to wait. You have to have patience. You have to wait. You have to wait. You have to wait.
Roma haikujengwa kwa siku moja, pako uwe na kungoja.
Rome was not built in a day. You have to wait.
Na anasema wanaomtumainia Bwana hakika hawatatayarika.
And he says, those who hope in the Lord for sure will not be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme haokoki kwa nguvu zake, kwa uwezo wake.
A king is not saved by his strength or his power.
Mfalme mmoja akategemea uwezo wake,
One king depended on his strength.
anaitwa Ahabu.
He's called Ahab.
Ametegemea askari wake wengi
He trusted his many officers and his many horses
na farasi wake wengi na manabii wake 400, maana wamemtabiria aende utashinda.
and his 400 priests, because they had prophesied that he will win.
Na hapa yuko nabii anamchukia, maana alikuwa hakumwekea Bwana tumaini.
And yet there was a prophet here that he hated because he had not trusted in the Lord.
Tumaini lake liko kwa Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
His trust was not in the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ndio maana hata huyo nabii wa Mungu huyo wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo
That's why even that prophet of the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, he hated him because his trust was not in that God.
anamchukia, maana tumaini lake aliko kwa huyo Mungu. Lakini mwenye ambaye ameweka tumaini kwa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo
But one who has trusted in the God of Abraham, Isaac, and Jacob will hear his prophets.
atasikia manabii wake. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Ahabu mfalme wa Israeli,
But King Ahab, the king of Israel,
kwa vile alikuwa tumaini lake si kwa Mungu wa,
because his trust was not in the Lord God of, he hated a prophet
akachukia nabii, akategemea manabii wake 400.
and trusted his 400 prophets.
Wote wanamwambia enda utashinda, enda utashinda.
They were all telling him that go and you will overcome.
Lakini mfalme wa Yuda ni rafiki wa Ahabu sana.
But the king of Judah, a friend of Ahab,
Akawa amemtembelea, akamwambia, rafiki yangu,
had visited him. He told him, my friend,
Hawa manabii wako hawa wote wanasema uende, wote wanasema uende.
You have prophets here. They are all saying that you go.
Hakuna nabii wa Bwana, hakuna nabii wa Bwana hapa katika nchi yako.
There is no prophet of the Lord in your nation.
Angawa naye tumwendee, umwendee umuulize jambo.
At least you go unto him and inquire.
400 wote wanasema enda utashinda.
All the 400 are saying, go, you will conquer.
Hakuna nabii wa Bwana hapa.
Isn't there a prophet of God here?
Akasema yuko, lakini mimi namchukia kwa sababu hanibashirii mema.
He said there is one, but I hate him. He never prophesies good unto me.
Kila saa ninapomwita anibashiria mabaya.
Whenever I call him, he prophesies evil.
Maana anataka huyo mhubiri akija amwambie vile yeye anavyotaka.
Because he wants, when the preacher comes, to tell him as he wishes.
Yeye anaona kushinda, na wewe nabii uonyeshwe na Bwana kwamba hutashinda, usiende.
He sees victory, and you a prophet, you are shown by the Lord that he will not conquer, he should not go.
Anataka unene vile anavyoona yeye.
He wants you to speak as he wishes.
Ndio maana akachukia nabii Mikaya.
That's why he hated the prophet Micaiah.
Akasema muite hivi hivi.
He said, call him all the same.
Basi Mikaya akaja.
Micaiah came.
Akaambiwa na yule ambaye ameenda kumuita.
He was told by the one he had sent to call him.
Akamwambia, Bwana nabii we, manabii wote 400 wa mfalme Ahabu wamemtabiria kwamba atashinda.
He told the prophet that all the 400 prophets of the king have prophesied that he will conquer.
Sasa wewe nawe usinene kando na hilo.
So you too, don't speak contrary to that.
Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, atakalo nituma ndio nitasema.
And Micaiah said, as the Lord liveth, what he will send me, that's what I'll speak.
Siwezi kutabiri kama wao manabii 400.
I cannot prophesy as the other prophets.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametegemea uwezo wake na nguvu zake.
He had trusted his power and his ability.
Haya alipoambiwa usiende,
Now when he was told not to go,
maana Bwana amenionyesha kwamba hutashinda.
because the Lord has shown me that you will not conquer.
Nimemuona Bwana mimi ameketi katika kiti chake cha enzi
I've seen the Lord seated. He's seated on his throne,
na malaika zake wote wa mbinguni wameketi hapo,
and all his angels are surrounded him.
akiwauliza ni nani atakayeenda chini ya mdanganya Ahabu?
When he asks them, who is he that will go down and deceive Ahab?
Huyo akasema hili na huyo akasema hivi.
This one said this, and the other one said that.
Lakini kumetokea mmoja akasema mimi nitaenda kumdanganya.
But there has come one who said that I will go and deceive him.
Ni Mungu anauliza,
It is God asking.
anauliza malaika zake.
He's asking his angels.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nani atakayeenda chini huko duniani akamdanganye Ahabu?
Who is he that will descend down and deceive Ahab?
Huyo akasema hili, huyo akasema hili.
And this one said this, the other one said that.
Lakini mmoja akasema mimi nitaenda.
But one said, I will go.
Na huyo aliyesema nitaenda alikuwa ni shetani.
And the one who said I will go was the devil.
Haya, akaulizwa utaenda kumdanganya kwa njia gani?
He was asked, in which way will you deceive him?
Akasema mimi nitaingia kwa manabii wake.
And he said, I'll get into his prophets.
Nitaingia kwa wale manabii wake ili wamtabirie uongo.
I'll get into his prophets so that they prophesy to him lies.
Mahali hangeenda wamwambie enda.
Where he should not go, they will tell him go.
Mahali hafai kupitia, maana maadui wako nitamwambia wamwambie enda, pitia huko.
Where he's not supposed to pass because they are enemies, I will tell them to go.
Mungu akasema basi umesema kweli, we enda.
Then God said, you've said the truth, you go.
Shetani alifanya kutumwa na Mungu mwenyewe.
The devil was sent by God himself.
Wewe kama huamini Mungu na tumaini lako aliko kwa Mungu,
If you do not believe in God and your trust is not in the Lord,
shetani hutumwa na Mungu mwenyewe.
the devil is usually sent by God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Wachukia hii kweli.
You hate this truth.
Onyo likija wachukia.
When a warning comes, you hate.
Mafundisho ya Mungu unachukia.
The teachings of God, you hate them.
Ukweli wa Mungu huupendi.
You don't love the truth of God.
Utadanganywa na si mwingine na shetani mwenyewe.
You will be deceived by none else but the devil.
Tena anafanya kutumwa na Mungu.
And will be commanded by the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Now,
Akaambiwa usiende, maana nimemuona Bwana ameketi kiti cha enzi,
do not go because I've seen the Lord seated on his throne.
na nimeona askari wako kila mmoja yuko peke yake, akienda kwake peke yake peke yake, na hawana kiongozi.
And I have seen all my officers, each is alone, each is, and they do not have a leader.
Kwa hivyo wasema mimi nitakuwa nimeishia huko.
So you are saying that I'll get destroyed?
Haya, akamwambia rafiki yake Yehoshafati, haya wasikie hayo anayonitabiria huyu sasa, mabaya matupu hayo hayo,
He told the friend Jehoshaphat, do you hear what he's prophesying unto me now? All evil,
muwekeni ndani
imprison him.
chakula cha tabu mpaka nitakaporudi,
Let him eat in problems until when I come.
ndio atajua mimi ni mfalme.
That's when he will know that I am a king.
Mikaya akawekwa ndani,
Micaiah was imprisoned.
akapewa uji wa mururu, uji tu usio hata na sukari, tena ule majimaji wenyewe ule
He was given porridge without sugar. I mean, the The very light porridge.
Tena hata hauivi huo uji.
And it's not well cooked.
Ndio anakorogewa.
That's the one that he was prepared for punishment.
Adabu. Mikaya naye akasema, kama Bwana hakusema nami, wewe utarudi salama.
And Micaiah said, if the Lord did not speak to me, you'll come safely.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haya, akamwambia yule mwenzake, yule mfalme mwenzake ambaye Yehoshafati, ambaye amemwomba amsaidie.
He told his fellow king, who is Jehoshaphat, who was helping him.
Wanaenda vitani, akamwambia wewe vaa nguo za kifalme wewe,
They were going to war, that put on the kingly raiment.
mimi nitavaa vazi la kivita.
I'll put on a robe for the war.
Anadanganya mwenzake ili akauawe.
He's deceiving his fellow so that he can be killed.
Wewe vaa vazi la kifalme ili hata wanaokuona wajue mfalme ndiye yule,
That put on a raiment for the king, so that those seeing you can know that you are the king.
lakini mimi nitavaa vazi la kijeshi, la kujikinga kabisa, la chuma.
But I will put on a robe for the army to protect myself.
Chuma lakini ina vitu vimelaliana hivi kama maganda ya samaki.
Iron made, sort of the scales of fish.
Hii imelala hivi, ingine imelaliana hivi, ingine imelaliana hivi.
They are the flips.
Kwamba sasa hata ije basi ifunue hivi mpaka ingie hivi.
So that should even a bullet come, it cannot get through.
Lakini mwenzake akamwambia wewe vaa vazi la kifalme.
But the fellow told him, put on the kingly raiment.
Yeye Yehoshafati kwa vile amemtumainia Bwana na usalama wake amemtumainia Bwana, hategemee uwezo wa uwezo wake.
Jehoshaphat, because he had trusted in the Lord, and he had trusted God for his safety, he did not depend on his strength.
Yeye akavaa vazi la kifalme yeye, maana tumaini lake liko kwa Bwana ndiye aokoaye.
He put on the kingly robe because his trust is in the Lord, that he's the one who saves.
Haya, rafiki yangu nimemtembelea, ameniomba nimsaidie vita, yeye anachukua vazi la kujikinga risasi, ila mimi ananiambia nivae la kifalme ndio amenipa.
Now I visited my friend. He asked me to help him in the battle. Now he's taking a raiment to protect himself, and he's telling me to put on the king's robe.
Sawa, akavaa yeye.
It's okay. And he put it on.
Amen.
Amen.
Maana amemtumainia Bwana.
Because he had trusted in the Lord.
Wakaenda vitani.
And they went to war.
Askari wa Shamu
Now the officers from, they said, here he is.
wakasema ndiye yule mfalme, ndiye yule, hata na vazi lake.
He's even in his garment.
Walipokuwa wanalenga akasema, yule mniokoe, Mungu wa mwanzilishi niokoe.
When they were about, God of the founder saved me.
Mbona hata anaomba Mungu?
Why is he even praying to God?
Si.
He is not the one.
Si yule Ahabu yule.
He is not, that is not Ahab.
Na mbona pale kuna mmoja amejikinga sana yule?
And why, how comes that one so much protected?
Katika mavazi yote ya askari, ela yule lake limezidi mno yule.
In all the robe, but that one is exceeding. No, is the one.
Inaonekana ndiye yule. Mbona ana hofu nyingi sana?
How come he has so much fear?
Mavazi yote lakini la yule
All the raiment, but that one,
liko imara zaidi.
it's so much.
Wacha nijaribu.
Let me try.
Bele kaingia hapa ndani.
And it went through.
Chini.
He fell down.
Yehoshafati akapona yeye.
And Jehoshaphat was saved.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yehoshafati akapona.
Jehoshaphat was saved.
Ndio muwe watu wa kumtumainia Bwana.
So you should be people who trust in the Lord.
Msitegemee mali zenu, nguvu zenu za mali, fedha zenu, mashamba yenu, watoto wenu, wake zenu, maana nyote mko kazini.
Not trust in your wealth, your powers, and the riches, your money, or your pieces of land, your children, or your wives. Because you are all employed.
Maona mko salama, maana sisi hatuna shida.
You feel you are safe because you don't have a problem.
Maana mke anapokea mshahara na mimi na mshahara.
Because your husband receives a salary and you receive too.
Ni shida gani itakuja nyumbani ambayo itatushinda?
Which problem will come home that will defeat us?
Tuna akiba nzuri kubwa.
Okay? We have a good saving.
Fedha yao wala dhahabu zao, Bwana anasema hazitawaokoa siku za shida.
Their money, their silver or gold, the Lord says, will not save them in their day of trouble.
Lakini wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana watakuwa kama mlima Sayuni, watakuwa kama mlima Sayuni ambao hautingisiki.
But those who trust in the Lord, those who trust in the Lord, those who trust in the Lord, those who trust in the Lord will be as Mount Zion. They will be as Mount Zion that is not removed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi,
God of the founder.
tegemeeni yeye,
Trust in him.
mtakuwa salama.
You will be safe.
Tegemea akili zenu.
Not trust in your understanding.
Dada mmoja yuko Switzerland
In Switzerland,
hizi Jumapili, kumbe naye alikuwa anasikiza Injili,
on Sunday, she was listening to the gospel.
kwa anahubiri neno imani.
I was preaching about faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi leo mmejaa woga, hofu, wasiwasi, maana mmetegemea hekima yenu, hekima ya kunena dhambi vizuri, hekima ya kuungama vizuri.
Many are fearful and anxious because you've trusted in your wisdom that you can speak about sin so well, that you can confess so well.
Ni sawa, Lakini mmeacha neema yake Bwana Yesu.
It's okay. But you've forsaken the grace of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmeacha kumtumainia Bwana Yesu.
You've stopped trusting in the Lord.
Mnatumainia hekima yenu ya kunena mambo yenu vizuri.
You trust in your understanding of speaking your issue so well.
Ukiona shida kidogo watafuta dhambi iko wapi?
When you see a little problem, you say, where's the problem?
Humwamini yeye aliyefanywa laana kwa ajili yako, Yesu Kristo Bwana.
You do not trust him who was made sin for your sake. Jesus Christ, our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi ndio shetani amewashambulia wengi.
Pride. That's why the devil has overcome you.
Na baba missionary siku muda kabla hajaenda mbinguni alikuwa akasema kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
And the father missionary, before he departed, he said, what will make a miracle member perish is pride.
Nilikuwa mimi nikamsikia akiongea kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
I could hear him speaking that it's pride.
Amejua kutubulana, amejua kutolea Mungu, ametegemea hayo.
He knows how to confess curses. He knows how to give unto God. He's depending on that.
Hata mwingine anahubiri imani pale hata msikilize.
Even when he's preaching about faith, he will not listen.
Kamsikia akisema hatujahubiri Kristo bado.
I heard him saying, we've not preached about Christ.
Imani hatujaihubiri bado.
We've not preached about faith.
Muda mchache kabla nilikuwa nimsikia akiongea hivi.
Before he departed, we've not preached about faith.
Hatujaihubiri imani bado. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio siku moja mimi nilikuwa hapa hapa siku za missionary.
One day I was right there during the days of missionary.
Nilikuwa ni mtu nikiona kanyongo kidogo nimejihukumu tayari.
When I see a little problem, I condemn myself already.
Sioni kwenda kwa mhubiri niombewe kwa shida yoyote au kupiga goti niombe, naona siwezi pata
I don't feel that I go on to preach to be prayed over a matter, or I kneel, I feel I cannot receive
ikiwa sijakuwa na neno la kunena kwa mhubiri.
if I have not had an issue to speak to a preacher.
Nina shida kweli, hata nimeomba sijaokolewa nayo, lakini kwenda kwa ndugu dada anisaidie mhubiri, nasema sasa nitaenda sema nini mimi?
I have a problem. I've even prayed and I've not been saved from it. But going to a sister or a brother to help me preach, I say, what will I go and say?
Na mpaka uwe unene neno ndio uombewe.
You must have something to confess.
Oh, mfalme wategemea uwezo wako
Okay? So you're a king depending on your strength of speaking so well.
wa kunena vizuri. Amen.
Amen. We are saved by grace, by him who was made a sin for our sake.
Twaokolewa kwa neema ya yeye aliyefanywa laana, Yesu Kristo Bwana wetu. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Twaungama dhambi kwa ajili ya utakaso, lakini uzima wetu na baraka zetu ni kwa neema, kwa yeye aliyezifuta hatia ya dhambi, aliyefuta na akaigongomea msalabani, akasema imekwisha, shida imekuja, tabu imekuzonga, mwite kwa imani, kwa neema yake atakuokoa.
We confess sins for sanctification, but our wholeness and our blessings is by grace, by him who blotted the handwriting of ordinances, who blotted and nailed it on the cross. And he said, it's finished. Problem has come. Tribulations have burdened you. Call him by faith. By his grace, he will save you.
Sasa umeita kwa imani, kwa neema yake, alifanywa laana kwa ajili ya laana zetu.
Now you've called by faith, by his grace. He was made a curse, our sin for our sins.
Umemwita na unaamini, sasa hajafanya haya.
You've called him and you believe. So he has not done it.
Kinasema sasa mtu wa kwenu, ukisoma Yakobo 5:13, sasa mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Now it says, you are member. When you read James 3, that one of you is unable and has prayed,
ameomba dua, ameimba zaburi, lakini hajachangamuka.
has sung the Psalms, but he has not cheered up.
Haya anaita wazee sasa.
Now call the elders.
Lakini hatua ya kwanza umekuwa huwezi, una dhiki, omba dua kwa Bwana, maana yeye anawapa wote, hakemei kwa imani.
But the first step, you are unable, you have tribulations, pray the prayer to God. Because he gives unto all, he does not cast off. By faith, because Jesus came to save human beings from their sins.
Maana Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Hatukumpa Mungu kitu kuleta mwanawe chini ya jua.
We did not give God anything to bring his son.
Twaokolewa kwa neema katika Bwana Yesu.
We are saved by grace in the Lord Jesus.
Mwite, atakuokoa.
Call unto him, he will save you.
Tumesimama kwa neno moja hilo tu.
We have stood in just one word.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja missionary akaniona kona ile ya kanisa ile.
One day missionary saw me in that corner of the church,
Kanisa letu la Eli, ile letu la Eli ndio tulilolibomoa ndio tukajenga Safina.
our L church, the one we destroyed before we constructed this ark.
Nilikuwa kambi hii mimi nina imani kwa Mungu wao mwanzilishi.
I was in this camp. I have faith in God of the founder.
Lakini hata kanyonge kadogo tu, ni mguu unawasha, ni kifua kinawasha, ni laana gani hiyo?
But a little problem. Maybe I have an itching leg, or my chest is not.
Ni laana gani hiyo?
Which curse is this?
Natafuta dhambi iko wapi?
I seek for the sin.
Kupiga magoti niombe, sioni Mungu atasikia.
Kneeling to pray, I feel God will not hear.
Nimetegemea hekima yangu, najivunia hata nimeshinda vijana wengi hawana mashauri huko.
I've trusted in my understanding. I boast that I'm better off than many youth.
Najivunia kukaa na wahubiri kila saa.
I boast of sitting with preachers every time.
Nimeiacha neema yake Bwana Yesu.
I've forsaken the grace of the Lord.
Kakuta missionary kona ile, nimeishi wiki nzima.
I found missionary in that corner. I had stayed for a whole week.
Nasaidia mafundi hapa, nina mguu sikuanguka mahali huu, lakini nikikunja hivi unafanya kare, hata siwezi kukunja nikaruka mahali,
Helping the masons here. I have a leg which I did not even stumble. But when I bend, I feel like it's cracking. I cannot bend and jump.
natembea hivi. Amen.
Amen.
Nimetafuta laana sioni, nami nilikuwa mtu wa kujihukumu,
I've sought for a curse I could not find. And I was one who condemns myself.
sioni neno, siwezi kwenda kwa mhubiri aniombee.
If I see any matter, I have to go to a preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimetegemea ujuzi wangu wa kunena vizuri,
I've trusted my knowledge of speaking so well, not knowing that we are saved by grace in Him who blotted our sins on the cross.
nisijue ya kwamba twaokolewa kwa neema, kwa yeye aliyefuta dhambi zetu pale msalabani. Haleluya.
Hallelujah.
Ukimwita kwa imani popote pale, alipigwa, kwa kupigwa kwake tupone.
When you call Him by faith, wherever you are, He was striped. By His stripes we be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikamwambia missionary, mimi na mguu wangu huu
I told missionary that I have my leg here.
nimevumilia tangu wiki jana, lakini sikuanguka mahali, lakini unakereza sasa, sijaona dhambi.
I persevered from last week, but I did not fall anywhere. But I feel like I've not seen any sin.
Akaniambia ndugu, watafuta dhambi ndugu?
He told me, brother, you are seeking for a sin, brother.
Ah, sivyo.
No, that's not the case.
Unapoona dhiki yoyote, amini la Mungu linasema Yesu alipigwa,
Whenever you see any tribulation, that of course that says that Jesus was striped, and by his stripes we are healed.
kwa kupigwa kwake tupone. Muombe yeye aliyepigwa kwa ajili ya uzima wako,
Pray unto him who was striped for the sake of your healing.
utapona ndugu.
You will be healed.
Usitangulie kujihukumu.
Don't condemn yourself.
Akaniambia hivi, wewe watafuta laana, hata unashinda kwenda kwa mhubiri akuombee.
He told me that. You are seeking for a curse. You cannot even go to a preacher to be prayed for because you say, what will I tell the preacher?
Maana wasema nitasema nini kwa mhubiri? Kwani twaokolewa kwa kusema kwako kuzuri?
Are we saved by confessing?
Twaokolewa kwa yeye aliyekuja atuokoe, Yesu Kristo Bwana wetu.
We are saved through him who came to save us, Jesus Christ our Lord.
Mwite atakuokoa.
Call unto him, he will save you.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwa haki zako wala kwa matendo yako mema wala kwa ujuzi wako, ni kwa yeye aliyefanya, alikuja tu.
Not by your rights, or by your good works, or by your knowledge. It's through him who was made a curse.
Mwite popote pale, ni shambani, ni barabarani, atakuokoa.
Call him wherever you may be, in the farm, on the road, he will save you.
Ukimwita kwa imani, neema yake itafanya kazi.
When you call him by faith, his grace will work.
Basi ikiwa kuna neno atakwambia umepona kweli, lakini tengeneza hili.
Now, if there be something, it will tell you you are healed, now amend this.
Lakini kwa neema yake, kwa imani, atakuja atakuponya.
But by his grace, by faith, he will come and heal you.
Akanifundisha baba missionary.
The father missionary taught me.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale kona ile kulikuwa na mianzi hapa, basi pale kona ile.
In that corner, I had sat in that corner.
Amen.
Amen.
Kanaambia ndugu, shida yoyote ile mwilini mwako usitangulie kujihukumu.
He told me, brother, whenever a problem comes in your body, don't condemn yourself first.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza kosa haki nyingi kwa Mungu,
That's why you can miss many rights from God,
maana hamumuiti yeye kwa imani,
because you don't call him by faith,
aliyetoa mwanawe kwa ajili yetu,
who gave his son for our sake, who shed blood for our sake.
aliyemwaga damu kwa ajili yetu. Hukumpa kitu akamwaga damu.
You did not give him anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio juzi nikawaambia nimekuwa mwinjilisti leo sasa.
That's why recently I told you that I have become an evangelist.
Nawafundisha neno imani.
I'm teaching you the word faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Some Warumi 3.
Read for us Romans. Romans chapter 3.
Ndio maana leo mwaweza kuona uliungama laana zote, hata washindwa nikaseme nini, na shetani anakushambulia, maana umetegemea akili zako, humwamini yeye Yesu Kristo aliyemwaga damu kwa ajili yako na yangu.
That's why today you may find you confessed all the curses. You don't know even what to say. And the devil testifies to you because you've depended on your understanding. You don't believe in him, Jesus Christ, who shed the blood for your sake and my sake.
Hata hatia ya dhambi aliifuta na kuigongomea msalabani, na akasema imekwisha.
The handwriting of ordinances, he blotted and nailed it on the cross. And he said, it's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwamini yeye, ukimwita popote atakusikia.
Believe in him. When you call him, wherever you may be, he will hear you.
Akaniambia, Rimba,
He told me, Rimba,
shida yoyote inapokujia, kumbuka la Mungu linasema alipigwa, kwa kupigwa kwake tupone.
whenever any problem comes to you, remember that the word says he was striped, and by his stripes we be healed.
Mwite kwa imani yeye aliyepigwa.
Call unto him by faith. He who was striped.
Ilikuwa upigwe wewe, lakini akapigwa yeye kwa ajili ya dhambi zako, ili wewe uwe huru.
You were to be striped, but he was striped instead because of your sins. So that you be free, call him.
Mwite, usitangulie kutafuta neno.
Don't Look for a curse.
Kama liko neno, Bwana atakufunulia, si wewe utafute.
If there be a matter, the Lord will reveal to you, not you to seek.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kweli ilikuwa siku ya Jumatano asubuhi hiyo.
And truly, it was a Wednesday morning.
Jioni akahubiri neno heshima.
In the evening, he preached about honor.
Akahubiri neno heshima.
He preached about honor.
Haya, mlipona, mlitubu kwamba mlitukana wazazi
Now you are healed. You repented that you insulted your parents.
na ilikuwa hamna haja na wazazi wenu.
And you do not care about your parents.
Haya, leo mmeokoka kuonyesha mmetubu.
Now today you are saved to show you've repented.
Heshima ya matendo iko wapi kwa wazazi wenu?
With the honor of works to your parents. Okay.
Huyo baba uliyesema ulikuwa umemlani, hata shilingi yake unasema ng'oo hata kula.
The father whom you had cursed, he said you could never give him a shilling.
Je, ulimpelekea hata shati au angaa hata suruale au angaa hata koti?
Did you give him even a shirt or even a trouser or even a coat?
Amen.
Amen.
Na Mungu aliyekuponya, je, umempa nini?
And the God who healed you, what have you given to him?
Nikawa na bakuli zangu nilinunua huko Bura tana huko.
I had my 5 bowls I had bought in Bura.
Mjumbe alikuwa anafanya kazi huko.
The messenger was working there.
Na mimi nilikuwa sijaoa, hata sina mbara ya kuoa.
And I had not yet married. I was not even thinking of marrying.
Hata naweza kukaa kama Paulo.
I was thinking of staying like Paul.
Lakini nikasema haizuru, naweza kukaa kama Paulo, lakini
But then I said, okay, I'm thinking of staying like Paul, but
huu Paulo wangu huu na sijauona na mwingine hapa chini ya jua.
my Paulship, and I have not seen any other person under the sun.
Hata baba missionary ana watoto, mimi nasema nitakukaa kama Paulo.
Even missionary has children, and I'm saying that I want to stay like Paul.
Anyway, nikatembea sokoni hapo Bura tata,
And I walked in Bura Market
kanunua bakuli zangu za kauri sijui ni 6 na sahani zake.
and bought my ceramic 5 bowls or 6.
Kawa nimeweka kwa box pale
And I had put them in a box
kwa chumba chetu na Mr. Ndoro.
in my room with Pastor Ndoro. We were sharing.
Jioni hiyo missionary akahubiri heshima.
That evening, missionary preached about honor.
Nikasikia sauti, wewe nawe
Then I heard a voice that you
nashukuru Mungu amwanzilisha alikuponya nini.
thank God of the founder, he healed you.
Hizi bakuli umeweka hapa na masahani, una mgeni gani ambaye atakutembelea umpakulie sima?
This plate you put here with the cups, which visitor do you have that will visit you, you serve him with?
Na sima inapikwa hapa jikoni ya kanisani
And the maize meal is cooked in the kitchen, and there are plates.
na bakuli ziko hapa, hizi sahani zinashika vumbi hapa, mpaka ndio uje uwe na mgeni ni siku gani?
These plates that are getting dusty, and until you get a visitor, when will that be?
Na mama mwanzisha na wageni kule kila saa.
And the founder mother has visitors every time.
Haya, peleka huko hizo.
Take them there.
Sauti kanijia, niko humu kwa ibada kama leo.
A voice came to me, I was here like today.
Iliposema amen, ibada imefungwa.
When I said amen, the service was closed.
Nikalitoa box nikalipeana likaenda.
I took the box and gave it out.
Nikasikia amani tu.
I felt so much peace.
Amen.
Amen. Okay.
Asubuhi nikaamuka, nikaamushwa na Mungu.
In the morning I woke up. I was woken up by God.
Sikuamka mwenyewe, ni Mungu ndiye aliniamsha.
I did not wake up by myself. God woke me up.
Sijaombewa na mtu, lakini nimefundishwa na missionary imani kupinga shetani.
I had not been prayed for by any person. But I had been taught by missionary resisting the devil.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are overcome in the name of Jesus.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona goti langu hili.
By the stripes of Jesus, my knee is healed.
Nikaacha kujihukumu.
I stopped condemning myself
Nikashika neno la imani la baba missionary.
and took hold of the word of missionary of faith.
Niliamshwa asubuhi, hata nimesahau, nikashinda kazini kuruka huko na huko.
I was woken up in the morning. I had forgotten I could work here and there, constructed the story building.
Twajenga gorofa ile, twajenga ruka huko, nikakunja mguu hivi.
I could move this place. I could bend my leg in the evening on Thursday.
Hata jioni hiyo Alhamisi, haleluya, hata nimeoga, tumefunga kazi, ndio nakumbuka sasa, na nimeshinda kukupa,
Hallelujah. I had showered. We finished work. That's when I remember now. But how come I've been working?
nimepona kumbe mpaka leo.
So I'm healed to this day.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba akanifundisha imani
The Father taught me faith.
mpaka leo goti likapona.
To this day, my knee was healed.
Na ninyi mmesimama mahali pamoja ninyi.
And you are standing in one area.
Ndio shetani leo amewachallenge.
That's why the devil has challenged you.
Haleluya. Kwa sababu ya kiburi.
Hallelujah. Because of pride.
Hata ndugu anafundisha imani hutamsikiliza.
A brother is teaching about faith, you will not listen to him.
Wasema wale hawajui wale.
Say they do not know.
Hawajui kwamba laana ndio inatesa mwanadamu.
It's a curse that persecutes a human being.
Ndio laana inatesa mwanadamu kweli.
Yes, a curse persecutes a human being.
Lakini hatua ya kwanza ni kumwamini Bwana Yesu.
But the first step is to believe in the Lord Jesus.
Popote pale ulipo, dhiki imekuja, alizifuta dhambi zetu kwa imani na alipigwa, kwa kupigwa kwake tupone.
Wherever you may be, a problem has come. He blotted our sins by faith. And he was striped.
By his stripes we are healed.
Mwite kwa imani, kama liko neno yeye atafunua, lakini mwite, maana yeye alifanya laana kwa ajili yako.
Call him by faith. If there is a matter, him, he will reveal. But call him, because he was made a curse for your sake.
Haleluya!
Hallelujah.
Alimwaga damu bure, akasema imekwisha.
He shed blood and he said it's finished.
Mwite kwa imani, ni kwa mwanao, ni kwa mkeo, sitangulie kuhukumu.
Call him by faith. To your child or to your wife. Don't condemn first.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu atakupa, na kama liko neno atakwambia tengeneza, lakini umeshaokoka kwa imani, kwa imani,
God will give you, and if there be an issue, he will tell you to amend. But you are already saved. By faith. By faith.
kwa imani utapata.
By faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kinasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani
Because it says that they have all sinned and come short of the glory of God. They are justified freely by faith
katika Kristo Bwana wetu,
in Christ Jesus.
si kwa haki ya mtu.
Not by anyone's righteousness.
Mtu yoyote asije akajivuna, ni kwa neema, kwa njia ya imani.
No one should boast. It's by grace, by the way of faith.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mweza kupoteza watu wengi sana. Mtu hata ni mgeni amekuja, namwambia wewe una laana gani?
A newcomer has come, you say, which curse do you have?
Muombee kwa imani, madamu ameamini Yesu ni Bwana,
Pray for her by faith. Provided she has believed that Jesus is the Lord,
ishara itafanyika.
a sign will be done.
Hata kushangaa unamwambia maneno hata hajui alitoka wapi kwanza.
She'll marvel because you will pray about issues she has not seen.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kwa ujumbe huo juzi Jumapili,
Now, by that message on Wednesday, on Sunday, then we prayed for one another.
alafu tukaombeana, tukamwambia Mungu atusamehe kwa kiburi.
We told God to save us from pride.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mwambia Mungu tujalie
We told God, enable us to believe in Jesus, your Son.
kuamini Yesu mwanao, tusamehe kwa kujivunia akili zetu.
Forgive us for trusting in our understanding.
Ndio maana neema yako haifanyi kazi katikati yetu.
That's why your grace is not working in our midst.
Wengine hata hawajielewi tutafanyaje.
Some do not even understand. They do not know what to do.
Akiangalia ameungama laana zote, ameungama kila jambo, na shida iko pale.
They find they have confessed all the curses. They have confessed everything. And the problem is still there.
Sasa hiyo shida yako sasa inataka imani.
Now your problem now, it needs faith.
Muamini Bwana Yesu
Believe in the Lord Jesus, who shed blood,
aliyemwaga damu na akasema imekwisha.
and he said it's finished.
Uache kutegemea haki zako,
Stop trusting in your rights.
atafanya kazi, maana yeye ni ufufuo.
He will work.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee Warumi 3 anza mstari wa
Read Romans chapter 3, start from verse
21, teremke hapo chini.
21 downwards.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii, na haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu.
Amen.
But now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God, which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe, for there is no difference. For all have sinned and come short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus, whom God hath set forth to be a propitiation through faith in his blood, to declare his righteousness for the remission of sins that are past through the forbearance of God. To declare, I say, at this time his righteousness, that he might be just and the justifier of him which believeth in Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeah, asante sana.
Thank you so much.
Amen.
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 Anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
It says that all have sinned and come short of the glory of God.
Wote. Ni nani ambaye ana mwenye haki dunia hii?
All. Who is justified in this?
Wote
All
wanahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye amekwisha kumweka Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho
They are justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus, who has set Jesus to be the mediator through the way of faith
kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa
in his blood, to declare his righteousness, for the remission, for the forbearance of God, all the sins that were past committed by faith.
kwa imani. Haleluya!
Hallelujah.
Ukimwita kwa imani
When you call him by faith
na kuamini, hatia shetani unayoshtaki nayo, maana hatia iko na uioni.
and believe the handwriting that you are accusing me with, because there is an accusation and you do not see.
Usibaki hapo kwamba mpaka uone hatia uiseme ndio upone.
You don't have to see the handwriting and speak about it for you to be healed.
Si kwa haki yako ya kusema kuzuri.
Not by your righteousness of speaking so well.
Muombe kwa imani kwamba yeye aliziachilia na kusamehe dhambi zilizotangulia kuzifanya.
Pray unto him by faith that he remitted and forgave the sins that were committed first, that you committed, the Lord remitted.
Bwana alizifuta. Shetani toka kwa jina la Yesu.
The devil go away in the name of the Lord.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Shetani atajua huyu anajua haki yake, huyu haki yake anaijua huyu, haki yake anaijua huyu.
The devil will know that this one has known her rights. He has known his rights. He knows his rights.
Yesu aliwekwa msalabani, akamwaga damu, akaifuta hatia ya dhambi zake, akazishangilia hukumu juu ya mwili wake msalabani.
Jesus was crucified and he shed blood and he blotted the handwriting of his ordinances and he nailed it on the cross.
Atatoroka, atatoroka kwa jina la Yesu, atatoroka kwa jina la Yesu.
He will flee away. He will flee in the name of Jesus. He will flee in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey.
Truly.
Hey. Amen.
Amen.
Nawaza jukwaa liko wapi na limejaa umati. Ngoja
The way the Lord to enable us.
Mungu atujalie. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Imani.
Faith.
Mmesimama mahali pamoja tu.
You stood at one place.
Mwingine anasema mimi huwa nashindwa.
One says that I'm overcome.
Mwingine akasema mimi nashindwa kwenda kuombewa na mhubiri, ijapo naumwa kama sijaona neno.
One says that I'm not able to go to a preacher to be prayed for if I've not seen anything.
Maana nina maswali, nikienda kuona neno nitasema nini kwa mhubiri?
Because I have questions that if I go, what will I tell the preacher?
Huokolewi kwa kusema kwako kuzuri.
You are not saved by your speaking.
Twaokolewa kwa neema, kwa yeye.
We are saved by grace. In Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa umeamini na umeombewa na umeamini, haviji, ita wazee sasa.
Now you've believed, and you've been prayed for, and you've believed. It's not happening. Now call the elders.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Yakobo 5:13.
Read James 5:13.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, naombe dua, naombe dua kwa Mungu.
That a member is unable, let him pray a prayer. Let him pray unto God.
Ana moyo wa kuchangamuka na aimbe zaburi.
He has a cheerful heart. Let him sing the Psalms.
Bado hajachangamuka, haya na aite wazee wakimuombea kwa imani na kumpaka mafuta.
He's not yet cheered up. Let him call the elders. When they pray unto him by faith and anoint him, brother, we are praying for you, and this not happening.
Ndugu, hata tukuombee na hili lisifanyike, na dhiki hii iwe pamoja na wewe.
And this tribulation is together with you.
Hata uombe na hii Mungu asisikie, kuna nini?
You are praying and God cannot hear. What do you have?
Lakini first aid, Yesu Kristo ndiye mwisho.
Huduma ya kwanza, Jesus is the ultimate.
Mwamini yeye, utakosa haki zako nyingi.
Believe in him. You will miss your many rights.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninyi mmesimama kwa lile la mwisho,
You stood in that one,
mmeacha imani.
you forsaken faith.
Ndio missionary akanifundisha pale koni.
That's why missionary taught me there.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee hiyo Yakobo.
Read for us James.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao amwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Is any among you afflicted? Let him pray. Is any merry? Let him sing psalms. Is any sick among you? Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, Anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up. And if he have committed sins, they shall be forgiven him. Confess your faults one to another, and pray one for another, that he may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtu wa kwenu,
Is any among you,
dhiki imekuja, udhaifu umekuja, vita vimekuja, kinasema omba dua, omba dua kwa Mungu awapaye wote na hakemei.
afflictions have come, sickness has come, battles have come. It says prayer, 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 prayer to God, who gives all and does not rebuke.
Anasema hivyo tena katika Yakobo
That's what he says in James
1:5, anasema hivi, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa.
chapter 1, verse 5. That one of you is lacking wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him.
Ila naombe kwa imani pasipo shaka, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo
But let him ask in faith, not wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed here and there.
na kupeperushwa huku na huku. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Naombe dua.
Let him pray a prayer.
Ana moyo wa kuchangamuka, maana yake ana imani ya kwamba amepata.
He has a cheerful heart, meaning he has faith that he has received.
Aimbe, aimbe, aimbe zaburi.
Let him sing. Sing the Psalms, that there is power.
Mongovo, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu.
Wonder working power in the blood of Jesus.
Mgongo unatwanga, lakini ana imani, anachangamuka, maana anaamini nimeomba, nimepata.
Their back is aching, but he has faith. He's cheering. He believes, I've prayed, I've received.
Lakini mbona nimeimba na vijaja tangu jana naimba, lakini mbona bado hajachangamuka.
But how come I've prayed, I've sung and it has not come? I'm singing, but okay. He has not cheered up.
Haya, aite wazee sasa.
Let him call the elders.
Haleluya.
Hallelujah.
Wazee wakiomba kwa imani watampaka mafuta, na ndugu, hata uombe na hata uombe na usione kufanikiwa kule, tukuombee na biashara zisoroteke.
Elders, when they pray by faith, they will anoint him. And the brother, you pray, you've prayed, and you've not prospered. We pray for you. The business is not doing well.
Je, una amani na mkeo?
Do you have peace with your wife?
Hata tuombe na dhiki isiondoke.
We even pray. And this tribulation is not going away.
Je, una heshima kwa wazazi?
Do you have honor to your parents?
Je, una mpango ya kando?
Do you have affairs out of marriage?
Mafuta hayo sasa yanapakwa sasa.
That's the oil he's being anointed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumesimama kwa hilo la mwisho.
We've stood on the last one.
Tumeacha imani.
We've forsaken faith.
Kinaitwa kiburi.
It's called pride.
Ndio maana shetani leo amewashambulia.
That's why the devil has overcome you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaona kanisani mhubiri amehubiri, hata wageni wataachwa.
You'll see in church, a preacher is preaching. Even the newcomers will be left.
Wale wale wa zamani ndio wapo kwa kiti pale.
The ones who have been there for a long time are there on the seats.
Hawajui kupinga shetani, hawajui kuomba.
They don't know how to resist the devil. They do not know how to pray.
Nimeamka mwanangu huyo ana mwili moto.
I've woken up, my child has fever.
Hata kuombea mwanao ameamka tu na mwili moto.
Just praying for your child who has fever.
Mko mwongofu wa Miracle tangu missionary, hata mjumbe, hata mchungaji, hata
A saved member in Miracle from missionary's time, from the messenger's time, and the time of the shepherd.
na sioni dhambi iko wapi.
And I'm not seeing any sin.
Pepo amewajua.
The devil has known you.
Ndio leo ni hivi. Amen.
Amen.
Mumeacha yeye Kristo Yesu aliye mwisho.
You've forsaken him, Jesus Christ, who is the end.
Neema yake haifanyi kazi na mtu.
His grace is no longer working.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema wazee watampaka mafuta, ndio mwisho anasema ataungama dhambi zake sasa.
He says the elders will anoint him, and then he will confess his sin.
Baada amepakwa mafuta na wazee, sasa anasema haya, mtaungama dhambi zenu sasa ninyi kwa ninyi sasa.
After he's anointed by the elders, now he says, now you'll confess your faults one to another.
Maana umeomba dua, umeimba zaburi na ukichangamuka, haya uende kwa wazee watakupaka mafuta, na kama kuna neno, haya ungameni kwa ninyi, kutafanyika kitu.
Because you prayed a prayer, you've sung the Psalms, and you've cheered up. Now go to the elders, they will anoint you, and if there be a matter, now confess one to another. Something will happen.
Rudini kwa imani,
Go back to the faith.
muamini Kristo Yesu Bwana, yeye aliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega.
Believe in Christ Jesus, who is the first and the Alpha and Omega.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kiburi.
The spirit of pride.
Ndio baba missionary akasema kitakachoangamiza wa Miracle ni kiburi.
That's why our father missionaries say that whatever will destroys the miracle members is pride.
Tumuombeni Mungu atuponye kiburi.
Let's pray that God saves us from pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema hivyo katika Warumi huyo huyo hapo 3
And he says that in the same Romans chapter 3.
hapo chini hapo, huyo Warumi hapo chini hapo.
Down there, Romans chapter 3 downwards, we finish.
Tumalize hapo. Asante sana
Thank you so much for listening.
kwa kusikiliza.
Anasema ukisoma hiyo Warumi 3:27,
He says, Romans chapter 3 verse 27,
ikiwa Yesu
if Jesus
amekwisha kuwekwa kuwa kipatanisho cha dhambi zetu ambazo tulizitenda tangu kwanza,
has already been made a mediator that we committed from the past,
ili aonyeshe haki yake, awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu.
that he may show his righteousness, to be made justified, to justify him, he who believes in Jesus.
Ukisoma 27 anasema ikiwa Yesu alimaliza kazi, basi kuwapi kujisifu kwetu?
When you read 27, he says, if Jesus finished all works, where is your boasting?
Kuwapi basi kujisifu?
Where is boasting?
Kumefungiwa nje kwa sheria ya namna gani?
It's excluded. By which law?
Je, kumefungiwa nje kujisifu kwa sheria ya matendo? Hapana, bali kwa sheria ya imani.
By law of works? No. But by the law of faith.
Basi twaona
Therefore, we conclude
ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
that man is justified by faith without the deeds of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mama, ulipewa haki kuomba huko nyumbani, uko shambani, uko njia ya kwenda majini, kuchota mtoni maji,
Mother, you are given a right to pray at home, even in the farm. You are on the way going to fetch water at the stream, at your home.
uko kwako nyumbani huko, mwanao amelala ana udhaifu.
Your child has slept and she's feeling unwell.
Mwamini Bwana Yesu.
Believe in the Lord Jesus.
Haki hii ilipewa kila aaminie Bwana Yesu
This right was given to everyone who believes in the Lord.
kwa imani.
By faith, call him by faith.
Mwite kwa imani yeye aliye mwisho.
Who is the end?
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata kama unahukumika na jambo, mwambie pepo mwongo kwa jina la Yesu, wewe ndio ulinifanya jana nitete na mume wangu, toka kwa jina la Yesu.
And even if you are guilty of a matter, tell the devil that you are a liar in the name of Jesus. You are the one who made me to argue with my husband yesterday. Go away in the name of Jesus.
Namwambia kule moyoni, Bwana nisamehe kwa uchungu nilioingia jana usiku na mume wangu.
You tell the Lord to forgive you for the bitterness I got in yesterday.
Shetani, toka kwa jina la Yesu.
The devil, get away in the name of Jesus.
Wewe ndio ulinifanya niingie uchungu na mume wangu, toka.
You are the one who made me to get bitter with to my husband.
Yesu amenisamehe kwa damu ya Yesu.
Get away, the Lord has forgiven me.
Pepo, alafu unamkemea shetani kwa jina la Yesu, toka, maana umetubu mbele za Mungu.
Then you cast him away, the devil, because you confessed before the Lord.
Yako ya kuungama hata uko shambani na yako ya wawili,
There are those to confess even in the farm, and there are those that need to.
alafu mwite kwa imani.
Then call him by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atafanya kitu.
The Lord will do something.
Bwana atafanya kitu, atafanya kitu, yakafanya kitu.
The Lord will do something. The Lord will do something.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama ni dhambi nyekundu hiyo, mpaka tusemezane.
If it's a red sin, we have to reason together.
Utaona unaomba, unaomba, hilo ni la wawili.
You find you pray, that needs to now.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Basi dada mmoja akapiga simu Jumapili nilipoenda nyumbani jioni.
One sister called on Sunday in the evening.
Yuko huko Switzerland huko, lakini ametoka hapa Kenya.
She's in Switzerland, but she comes from Kenya.
Akaniambia, Pastor, namfahamu sana huyo dada.
She told me, Pastor, I know that lady very well.
Walitoka hapa Kenya, hapa hapa Kakamega hapa.
She comes from Kenya, from Kakamega.
Akaniambia leo nimepona.
She told me, today I'm healed.
Nimekuwa na homa wiki nzima, wiki iliyopita mpaka sasa.
I've had a flu for 2 weeks.
Kifua kimebana, mwili hauna kitu, sisikii kula.
My chest is congested. I don't feel like eating.
Lakini mimi nami nilikuwa kama wewe ulivyoshuhudia.
But I too, I was the way you testified.
Nilikuwa nasema sasa nipigie pastor simu aniombee.
I called pastor to pray for me.
Ataniuliza una nini rohoni mwako?
He will ask me, what do you have in your heart?
Ni dhambi gani uko nayo?
Which sin do you have?
Mimi nami niko hivyo.
And I am
Kwenda mashauri mpaka nione dhambi yangu.
going for counseling. I have to see my sin.
Lakini ulipofundisha imani na ulipoomba weka mikono pamoja, anaambia hivi, nimepona, nimechangamuka, ni mzima kwa jina la Yesu.
But when you taught about faith, and when you pray, we put our hands together. He says, now I'm healed, I've cheered up, I'm whole in the name of Jesus.
Na huko Switzerland yuko peke yake, mume yuko hapa Kenya, yuko peke yake kwa nyumba, hana pastor, hakuna kanisa, lakini akamwamini Yesu Kristo Bwana.
And she's alone in Switzerland. The husband is right here in Kenya. She's alone in the house. She does not have pastor. There is no church. But she believed in Jesus Christ our Lord.
Anasema nashukuru kwa ujumbe huo, nilikuwa mtu wa kutegemea akili zangu, nimeiacha imani, kumbe numuite Yesu.
She said, I'm grateful for that message. I was one who trusted in my understanding. I have forsaken the faith. So you have to call on Jesus.
Anasema nimepona, hata hivi nimepika ugali nani.
She says, I'm healed. I've even prepared maize meal.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kuwapi kujisifu kwenu
He says, where is your boasting?
kumefungiwa nje.
It's excluded.
Kwa sheria ya namna gani?
By which kind, which law?
Je, ni kwa sheria ya matendo?
The law of works?
Hapana, bali kwa sheria ya imani.
No. But the law of faith.
Tokeni hapo.
Now get out of there.
Ndio missionary akasema, baba wa imani, kitakachoangamiza miracle ni kiburi.
That's why the father of faith said that whatever destroys a miracle member is pride.
Amejua neno moja tu.
He has only known one thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu jioni ya leo
We pray unto God this evening to save us from pride, to enable us to believe in Him, Jesus Christ our Lord, to enable us to believe in Him.
atuponye roho ya kiburi, atujalie kumwamini yeye Kristo Yesu Bwana wetu, tujalie kumwamini yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Aliyechukua hukumu zetu, aliyemwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu,
Who took our condemnation, who shed blood for the sake of our sins,
aliyezishangilia hukumu zetu pale msalabani na kusema imekwisha.
who nailed our ordinances on the cross, and He said it's finished.
Bwana atuponye kiburi,
The Lord to heal us from pride
atujalie imani inayopendeza Mungu.
and enable us the faith that pleases God.
Na waomba tusimame.
Shall we stand?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo 27 utasoma mwenyewe.
You read 27 on your own.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mkiamini neno hili mtakuwa wajasiri shambani, ni mjini, ni ofisini, ni shuleni, popote pale ulipo, you have the right to call upon the name of the Lord.
And when you believe this word, you will be brave, be it in the farm or on the road, in the office, be it at school, wherever you may be. Uko na haki ya kuita jina la Bwana.
You have the right to call.
Uko na haki ya kumuita.
You have the right.
Uko na haki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengi hamuoni Mungu anawasikia.
Many, you don't feel that God hears you.
Ni pastor yuko wapi?
Where is pastor?
Pastor yuko wapi?
Where is pastor?
Pastor yuko wapi?
Where is pastor?
Ni wewe unaambiwa, kiomba lolote kwa jina langu mtalifanya.
It is you who is being told. Whenever you ask anything in the name of the Lord, He will do.
Baba atukuzwe ndani ya mwana.
For the Father to be glorified in the Son, you who believes in the Lord.
Wewe uaminie Bwana Yesu. Pingeni shetani naye atatoroka.
You tell the devil, resist the devil and he will flee.
Mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
When you ask anything in my name, I will do it.
Baba atukuzwe ndani ya mwana.
That the Father may be glorified in His Son.
Nani huyo?
Who is He?
Wewe umwaminie Bwana Yesu.
You who believes in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru Mungu wa baba missionary. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Umetuona Baba leo kanisa lako Kenya, Uganda, Tanzania, dunia nzima. Shetani anawatatiza kana kwamba walianza jana wokovu, maana wameacha kukuamini wewe, wanajiamini wao, haki zao, kusema haki zao. Baba, samehe kiburi hicho, uturegeshee moyo uaminio Bwana, maana wewe ndiwe Bwana uliyezichukua hukumu zetu, damu yako iliyomwaga kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Wewe ndiwe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Utusamehe kiburi Bwana, kujivunia akili badala ya kuiacha imani. Tumeiacha imani. Kila mmoja aliye hapa, aliye nje, umjalie moyo uaminio wewe Bwana Yesu, maana ulisema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Akujiaye awe na hakika wewe uko na umpa thawabu yule akutafutaye. Ulimwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu Bwana, ulipigwa kwa kupigwa kwako tupone. Tazama watu wako wamekuacha wewe Bwana, wamerudi kujiamini akili zao, hekima yao ya kunena vizuri maneno yao, wasijue hilo liko, lakini hatua ya kwanza ni imani. Sante Baba, nakushukuru kutenda kutimiza Baba. Samehe kiburi ndani ya kanisa lako, walio hapa, walio nje, na ninaamini Bwana waenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, mwambie Bwana, nisamehe kiburi, kiburi, kujisifia.
Beloved, tell the Lord, forgive me. Pride, pride, boasting.
Anasema kujisifu kwenu, kujisifu kwenu kuko wapi?
It is, he asked, where is your boasting?
Je, ni kwa njia ya sheria?
Is it by the way of law?
Hapana, ni kwa imani.
No, it's by faith.
Twajisifia kwa imani, twajisifia kumwamini yeye aliyefanywa laana.
We boast by faith. We boast of believing in Him who was made a curse.
Umemwita haitiki.
You've called on Him. He's not answering.
Haya, twaja sasa kwa la pili.
Now we come to the second.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha.
He who covers his sins shall not prosper, but he who confesses and forsakes.
Lakini silaha ya kwanza ni imani.
The first weapon is faith.
Mwambie Bwana, niumbie uthabiti wa imani, kukuamini wewe Mwokozi, uniponye kiburi, kutegemea hekima yangu, ujuzi wangu, unijalie kukuamini wewe.
Tell the Lord, create for me the firmness of faith to believe in you, the Savior. Save me from pride, trusting in my understanding and my expertise. Enable me to believe you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Shall we pray?
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba Mungu wa missionary kwa kuturudia Baba.
Asante Baba Mungu wa mwanzilishi. Umeona Bwana watu wako walioanza vyema kukuamini wewe, leo wanahangaishwa na shetani, maana shetani amewasoma, wameacha imani, wamerudi kutegemea haki zao. Ndio maana wanatatizwa na shetani. Bwana, semee Bwana watu wako, ukawape uthabiti wa imani, ukawajalie kwa wale waaminio Bwana Yesu, wajalie kwa watu waaminio Bwana Yesu. Ni asante Mungu wa mwanzilishi. Semee kiburi Bwana, roho ya kiburi, kujivunia akili, kujivunia kunena kuzuri maneno yetu Bwana. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Tujalie Bwana uthabiti wa imani. Yesu, wewe ndiwe mwisho. Bwana Yesu, wewe ndiwe mwisho. Wewe ndiwe Alfa na Omega Bwana, uliyezifuta hukumu zetu, uliyeifuta hatia ya dhambi na kuigongomea msalabani. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru. Ponya kiburi ndani ya watu wako Baba, wajalie imani, thabiti wa imani moyoni mwao. Neema yako haifanyi kazi kwa sababu hakuamini wewe Baba. Neema yako haifanyi kazi maana wameikataa kwa kutokuamini wewe. Neema yako haifanyi kazi, ndio maana shetani anawatisha, maana hawakuamini wewe Baba. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Wewe ulifanywa laana kwa ajili ya dhambi zangu. Hatia ya dhambi Bwana Yesu uliifuta na kuigongomea msalabani. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Amen. Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service with a prayer.
Maana wewe ni Mungu mwenye uwezo Baba katika maisha yetu. Ndio maana kila siku ya mfalme wa ajabu unaleta neno la kutuokoa, na umeona mwana wa Mungu tunaishi katika kiburi katika maisha yetu, tunaenenda Bwana isiyo njia ya haki. Ndio maana ukatumia mtumishi wako ili tukapate kutoka katika kiburi tuingie katika neno la imani, maana tumeacha mfalme wa ajabu kuishi katika imani, kuenenda katika imani. Ndio maana Bwana Yesu hakika tunapokuomba mwana wa Mungu hatuoni ukitujibu, unatunyamazia, maana tumeacha imani, tunaenenda katika akili zetu, tunaenenda katika kiburi. Lakini siku ya leo mfalme, kwa kuwa umetumia mtumishi wako kutukumbusha mahali ambapo Bwana tumeanguka, ajalie kanisa lako mwana wa Mungu, katuajalie Bwana Yesu kusimama na kuenenda katika imani iliyothabiti mfalme wa ajabu, maana hakika ndio chanzo cha maisha yetu mwana wa Mungu. Lakini tumeacha Baba, tunaenenda katika kiburi, tunajisifu Mwana wa Mungu, tunajisifia imani na hatuenendi katika imani. Tie nguvu watu wako Baba, katuajalie mwana wa Mungu kusimama, na utuajalie kusimama na kuenenda katika imani iliyothabiti. Utuumbie imani iliyothabiti, mfalme wa ajabu, ambayo hakika ndio chanzo cha imani ya hii mwana wa Mungu. Lakini tumeacha, tumeingia katika kiburi mwana wa Mungu, hatuoni ukitutendea tunapoomba na tunyamazia, maana tuko kinyume na mapenzi yako. Katuajalie mfalme wa ajabu kusimama katika imani iliyothabiti. Katuajalie mwana wa Mungu kusimama katika imani iliyothabiti, tukapate kutenda yote kwa imani ya mfalme. Hakika mwana wa Mungu, kwa kuwa umetumia mtumishi wako kutukumbusha hilo neno, utatuajalia na utatutia nguvu. Na kushukuru kwa ajili ya ibada hii, nikiombea hata nyumba ya missionary mfalme wa ajabu, watie nguvu Bwana, maana hakika ndio chanzo cha imani hii. Uwatie nguvu na afya, uwabariki mwana wa Mungu, kusudi akapate kuchuchumia na kutuombea Baba, ili tukapate kusimama katika msingi wa imani. Naombea Bwana hata mtumishi wako aliyetoa hilo neno Baba, muzidishie nguvu, umuzidishie maarifa, umwajalie hekima na maarifa zaidi kwa ajili ya maisha yetu mfalme, maana sisi tunaenenda kawaida Bwana, lakini unapomtumia hakika tunapata kusonga mbele. Ninashukuru kwa ajili ya ibada hii. Tumeomba ibada hii mikononi mwako, nami nairegesha mikononi mwako, utuongoze, ututawale Bwana, tunapoenenda tuishi katika imani iliyothabiti, ili tukapate kuona mkono wako ukitupigania. Ninaamini umetenda, ninaamini waenda kutimiza. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kuamini.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Amen.
Amen.
Na wako wengi wanipingao, wakijifunza siku zote, ila wasiweze.